Mkutano wa nne wa Bunge la 12 umemalizika Septemba 10 kwa kukamilisha kazi ya kujadili na kupitisha miswada mitano ya marekebisho ya sheria mbalimbali. Ni kazi ambayo imefanyika pale jijini Dodoma. Lakini tumekuwa tukishuhudia siku za hivi karibuni malalamiko mengi kutoka kwa wananchi wakiwemo wabunge wenyewe muda mfupi tu baada ya sheria kupitishwa. Hasa mfano ni wa hivi karibuni ni sheria ya tozo ya miamala ambayo ililalamikiwa na hatimaye serikali kufanya marekebisho ya kanuni na hatimaye kupunguza tozo hiyo kwa asilimia 30. Lakini pia itakumbukwa wakati wa mjadala wa bunge la bajeti, wabunge waliibua hoja ya kupinga sheria ya kutaifisha mifugo ambayo inaingia hifadhini, hoja ambayo ilimfanya hata spika mwenyewe akashangaa kwamba ilipitapitaje. Na jambo hili linajirudia tena katika hoja ya tozo ya asilimia 2 ya zuio kwa mazao ya kilimo na uvuvi yanayouzwa viwandani. Spika pia anafika hatua ya kutishia kuifumua kamati ya bajeti, lakini pia tunaambiwa mwenyekiti alieleza kwamba ni hoja ambayo hata wao wenyewe walikuwa wameipinga, lakini ilipitaje ndio hoja ambayo pia inatufikirisha. Je, kuna mahali palipobomoka juu ya utaratibu wa upatikanaji wa sheria ama marekebisho ya sheria? Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika mizani ya wiki, na hapa studio nimemwalika wakili msomi huyu ni Dr. Rugemeleza Nshala, karibu sana.
Asante sana.
Alipata kuwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika, ni rais mstaafu. Lakini pia kutoka Dodoma teknolojia inaniunganisha hapa na Joseph Tadeo. Huyu ni Tadayo, huyu ni mheshimiwa mbunge wa Mwanga, lakini mjumbe wa kamati ya bunge ya kudumu ya katiba na sheria. Mheshimiwa Joseph, habari za Dodoma?
Nzuri nzuri, Maliki, habari ya Dar es Salaam?
Tunashukuru sana. Mimi naitwa Faraja Sendegea na kualika katika mizani ya wiki. Nikushukuru sana kwa kukubali kuungana nasi.
Faraja. Asante sana, asante sana.
Asante. Naam, kwa faida ya watazamaji wetu pia ni dakika takriban 60 tutakuwa pamoja katika hoja ambayo itakuwa ya kitaalamu kwa sababu nimebahatika sasa kuzungumza na wasomi katika eneo la sheria na hiki ndicho kinatuleta pamoja. Labda nianzie kwako Joseph Tadayo. Wewe ni mjumbe wa kamati muhimu kabisa ya katiba na sheria, na bila shaka umenisikia nikijaribu kueleza kwa nini tumekualika kushiriki nasi ni kutokana na juu ya utaratibu wa upatikanaji wa sheria ambao kimsingi unafahamika, lakini hoja ni kwamba kwa nini baada muda mfupi tu baada ya sheria kuwe na malalamiko badala ya utekelezaji wa sheria. Nisikie kutoka kwako kidogo kabla hatujaenda kwa undani.
Asante sana. Kimsingi utaratibu ni ule ule, haujabadilika. Mamlaka ya bunge kutunga sheria yako katika ibara ya 63 na 64 ikisoma pamoja na ibara ya 97 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na procedure, ule utaratibu uko kwenye kanuni za kudumu za bunge. Utaratibu ni ule ule kwamba miswada inaanzia kwenye sekta husika, labda wizara, inajadiliwa, inachakatwa, inaandaliwa kule, inakwenda kwa ile IMTC, ile Interministerial Technical Committee, baadaye inakwenda kwenye baraza la mawaziri, halafu inaletwa bungeni, na wakati inaletwa bungeni inakuwa tayari imeshachapishwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo ikifika bungeni mswada unasomwa mara ya kwanza, kisha unaenda kwenye kamati, unajadiliwa, wadau wanaalikwa, wanakuja wanatoa maoni yao. Baadaye unarudi bungeni kusoma mara ya pili na kujadiliwa na wabunge wote, tunaita kamati ya bunge zima. Kisha mkishakubaliana unabeba mapendekezo yale ya wadau na kamati pamoja na wabunge wote, basi unaenda unakuja kuchapwa, baadaye unaenda kusainiwa na Mheshimiwa Rais ili uweze kuwa sheria. Kwa hiyo zile stage tatu zinapitiwa kama kawaida, hakuna ambacho kimebadilika.
Kupitiwa kwa steji ama hatua linaweza kuwa jambo moja, lakini inapitaje katika hizo hatua linaweza kuwa jambo jingine. Dr. Nshala, nisikie pia kutoka kwako. Hoja yangu ni ile ile ambayo naitoa kwa Mheshimiwa Joseph Tadayo kuja kwako kwamba kuna unadhani huo utaratibu ambao unaeleweka kabisa vizuri kabisa, unadhani kuna mahali ambapo pamevuja, pahala ambapo panafanya ile hatua ya mwisho final product ilalamikiwe badala ya kutekelezwa?
Nadhani kuna Kunaweza kuwa na tatizo kubwa katika msingi mzima ambavyo miswada yetu inaweza kuwa inaandikwa afu na kufikishwa bungeni. Ni kweli kabisa hatua alizotaja mwenzangu mheshimiwa kule Dodoma ndizo zenyewe, lakini cha msingi ni kwamba wadau wanashiriki kwa namna gani na muda gani ambao pengine wadau wanapata ile taarifa kuweza kutoa maoni yao. Katika siku za karibuni kumekuwa na miswada mingi ambayo inapita kwa misingi ya hati za inakuja inapelekwa bungeni kwa hati za dharura. Sasa ukiwa na udharura ni kwamba unakuta kwamba mswada usomi ile mara ya kwanza, mara ya pili, hapana, unasoma tu mara moja, maana yake unajadiliwa na bunge na kupitishwa. Pengine wadau mnaweza kuwa mmepewa nafasi ya siku moja ya kutoa maoni yenu. Na kuna changamoto kubwa sana katika ile mkutano ya wadau kutoa maoni. Nyie mnakwenda tu pale, unaambiwa una dakika 5, toa maoni yako, toka. Anaingia mwingine, toa maoni yako, unatoka. Alafu mnaambiwa mtoke, serikali wao watatoa majibu yao, nyie wadau hampo kwa sababu nyie sio wabunge, pengine watasema hivyo. Lakini hata kama ni maeneo ya kitaalamu ambao au sekta ambayo inawagusa nyie wadau, mnakuta kwamba nafasi zenu za kamati kuweza kujiridhisha kwamba kile ambacho serikali imesema kina mantiki, wakati mwingine nafasi hiyo inakuwa ni ndogo sana. Uzoefu huu nilipata zaidi katika ondoa ile sheria ya madini mwaka 2000 za madini za mwaka 2017 ambao tuliitwa wengi na kwenda kutoa maoni yetu katika kamati nzima na hata vipindi vikarekodiwa na kurushwa. Lakini ilikuwa ni kwamba ni siku moja mtoe maoni yenu, mambo yaishe. Tunashukuru. Lakini mchakato kama kubadilisha sheria zile za Tanganyika Law Society kwa mfano, tumekuwa na Dodoma, tumekaa wiki nzima. Nazungumza na kamati, naambia sawa, serikali wanakuwepo, wanasikiza mnasema nini, alafu naambia tokeni nje. Na nyie sheria inabadilisha taasisi, sheria inabadilisha sheria ya taasisi yenu. Lakini mnaambia tokeni nje. Natoka nje, inachokuja ni kwamba mnafanikiwa kubadilisha herufi moja tu S. Ilisikitisha sana kwamba mswada mzima mmepeleka jedwali kubwa tu la mabadiliko kwamba hapa kifungu hiki kina kasoro 1 2 3, lakini ambacho siku kwa siku wameshaamua kwamba kitu ambacho kimeletwa na serikali kinapita hivyo kilivyo. Sasa kuna kuwa na shida hiyo. Lakini kama mnakuwa mna mchakato ambao bunge linasema kwamba sisi ndio watunga sheria, na kama kwa kuwa ni watunga sheria lazima kinachopitishwa bunge liwe lime, maana yake ukishaleta mswada pale bungeni, alikuwa anasema Spika Msekwa wakati ule alikuwa spika kwamba mswada ukishawasilishwa bungeni unaacha tena kuwa wa yule aliyewasilisha, bali unakuwa mswada wa bunge.
Dr. Nshala, nishikilie hapo kidogo. Kuna hoja mbili umeziibua ambazo ningependa tuzibabadue kidogo kabla hatujaenda kwenye huo umiliki wa miswada yenyewe. Niende Dodoma kwa Joseph Tadayo. Kuna hoja mbili hapa anazozisema wakili Dr. Nshala. Moja ni hawa wadau kwamba hawapati nafasi nzuri, na uliwataja katika ule mchakato wa hatua zile kwamba hawapati nafasi nzuri ya kuyatoa maoni yao kwa kina. Nini mtizamo wako na uzoefu wako katika hili au maoni yako?
Well, sasa mimi nimekuwa mbunge mwaka jana, nimechaguliwa katika uchaguzi wa 2020 na nikabahatika moja kwa moja kuingia kwenye kamati hii. Mimi toka nimekuwa mbunge katika miswada ambayo tumejadili, wadau wamekuja na wametoa maoni yao, ikiwa ni pamoja na Tanganyika Law Society na wengine wamekuwa wakija wakitoa maoni yao na tunayazingatia, na ziko sheria nyingi tu ambazo aidha baada ya kuwasikiliza wadau na sisi kuzichakata tumezifanyia marekebisho makubwa sana, au zingine tumezirudisha kabisa. Zimerudi kabisa zikaanzwe upya. Kwa hiyo mimi nadhani bado swala hili la ushirikishwaji liko vizuri tu, na hakuna mswada ambao mimi nimekuwepo bungeni tukaupitisha bila kushirikisha wadau. Sasa kama mwamko umepungua, kwa sababu labda mimi nimekaa hapo nimeona wamekuja wadau 9. Sasa kama huko zamani labda walikuwa wanakuja wadau 20, ndio sasa tujiulize kwamba ni kwa nini mwamko umepungua. Lakini otherwise mimi naona kila sheria wadau wamekuja, tumejadili na tumezingatia sana sana yale maoni ambayo wamekuwa wakiyatoa. Sasa sijui hilo ni la kwanza, sijui lingine ulikuwa unalisema ni
Kuna hilo ambalo bado kidogo nitataka kusikia kutoka kwako na lile la mswada unaopelekwa bungeni kwa hati ya dharura. Lakini tukibaki kwenye hoja ya wadau, ukimsikiliza Nshala hapa ambaye atafafanua zaidi, ni kwamba mdau anaingia dakika moja, anatoa maoni, anatoka nje.
Hata walipopeleka wao wenyewe sheria inayobadilisha taasisi yao walitakiwa kutoka nje. Yaani ule uwazi wa ushiriki wa nini kinachobadilishwa, kwa nini, hauonekani kuwa wa pamoja ili kupata ule msimamo wa pamoja baadaye, sio?
Mimi nadhani mdau anapoitwa ana haki pia ya kuleta mchango wake kwa maandishi, na hata baada ya kuzungumza anaweza akaacha maandishi yake hapo. Na unarudi hapo hapo aliposema yeye kwamba amemkoti spika mstaafu Mzee Msekwa kwamba alisema mdau mswada ukishaletwa unakuwa ni wa wote, sio wa kwake yule aliyeleta. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba wanashiriki vizuri tu na sijasikia malalamiko, pamoja na kwamba sawa kuna hizo crisis ambazo nadhani utazileta kwamba baada ya sheria kumekuwa na migogoro, lakini malalamiko pase ya wadau kwamba hatujapewa muda wa kutosha, mimi sijasikia kwa kweli.
Mimi nimeyasikia kwamba si tu kupewa muda wa kutosha, hatukushirikisha.
Mimi sijasikia.
Inshallah.
Hoja yangu ni bado ni ile ile tu kwamba
Yaani hatukushirikishwa katika maana hatukuitwa au hatukufanyaje?
Haya ni maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia kwamba bana, hii sheria bana, sisi kama wadau hata hatukushiriki kabisa, si tu kuitwa, yani hatukutoa maoni, hatukupata jukwaa kabisa. Wanaweza wasifikiwa watu wote, lakini unaangalia huyu anayelalamika labda ni mdau mkubwa sana wa aina hiyo ya sheria ambayo pengine maoni yake yangekuwa na mchango mkubwa kuliko kila mtu kuitwa. Maanake najua hatuwezi kumuita kila mtu, sio?
Ya, basi hiyo kwangu mimi labda ni changamoto, ni jambo ambalo nitalitake up kama changamoto nifuatilie, lakini mimi ninachojua ni
Ngoja tusikie Dr. Nshala anasemaje.
sawa, ni wengine ni kwamba unaweza kuwa na miswada. Kuna kitu kingine ambacho pengine hata bunge linapotaka maoni huenda akijaangaliwa. Ni kweli kabisa unaweza kuandika mchango wako kwa maandishi ukapeleka, kama inawezekana mtu amepata habari akaweza kutuma kwamba pengine hawezi kwenda Dodoma. Lakini kama ukitaka kwenda Dodoma, manake ile wale wadau sasa wana changamoto moja ni kwamba wajigharimie wenyewe. Akienda Dodoma aende kule kwa gharama zake, atoe maoni yake, anarudi. Kwa hiyo mtu mwingine anafikiria kwamba ile gharama ya kwenda Dodoma na kukaa na vile vile kuweza kutoa maoni yangu huenda ikawa inamzuia asiweze kwenda pale. Hoja nyingine kweli unaweza kuziandika, je, inategemea watazisoma. Kwa hiyo ni swala jingine. Lakini kikubwa tu ni kwamba kama kukiwa na utaratibu wa wazi wa kuchukua maoni kwa muda ambao wa kutosha, ni rahisi sana kuweza kupata maoni ambayo yanaweza kusaidia kuwa na miswada mizuri au kuiboresha ile miswada. Na hata katika ule mchakato ambao alizungumzia kwamba unavyoanza pengine sekta wakati sekta zinaandaa sheria, ile mapendekezo ya kuja kutaka kubadilisha sheria au kutunga sheria mpya, wanavyoanza kule, pengine tuseme unazungumzia Wizara ya Kilimo au Wizara ya Maliasili, wanavyoanza vile, ni swala la msingi sana kwamba kuwa na kujiridhisha kwamba wadau wanashirikishwa. Sasa kuna wakati mwingine, kuna sitamtaja mtu ambaye miaka ya nyuma, miaka 2009, wakati sheria ya wanyamapori inafanyiwa inataka kutungwa, alishiriki mkutano wa wadau. Amekaa pale ule mkutano wa kupokea maoni wakati sekta wizara husika inachukua maoni ya wadau. Naambia fulani asiruhusiwe kuzungumza, asitoe maoni yake kwa sababu anawasilisha kwa pengine ambacho kitu ambacho hakitaendana na kile ambacho kinakubalika. Sasa wakati mwingine tunapenda kusikia maoni ya wale watu ambao wanaangalia kitu kwa mtazamo wetu sisi. Sasa ukitaka kuangalia pokea maoni ya misingi hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wale wanaounga mkono, wale wanaopinga au wale ambao wako kati, wote kukawa na jitihada za dhati kabisa za kupokea maoni yao na kuwaruhusu watu waseme. Mwisho wa siku mnachakata yale maoni na kuweza kutoka nayo pale mbele na kuandika mswada wa mapendekezo ya mswada yaendelee mpaka huko mbele mpaka inafika kwa nani baraza la mawaziri, waje walete bungeni, pengine mswada sasa unaletwa bungeni. Na bunge lenyewe sasa, bunge lenyewe lazima lijiridhishe kwamba je, tumepata maoni ya kutosha na hao watu wanatuletea maoni sisi, na sisi bunge sasa tunaweza kuyapokea na kuyachakata na hata kuweza kuwahoji serikali kwa ukamilifu. Kwa hiyo inadhani inasaidia.
Wanaopokea si ni kamati, sio bunge kwa ujumla wake, sio?
Bunge mswada unaletwa kwanza bungeni. Sasa kamati of course baada ya kushampelekea spika, spika sana anapeleka kwenye kamati. Kamati ndio inaanza kuchakata na kuweza kupata maoni ya watu na kuboresha, kuanza kuwahoji wadau, kuchukua maoni ya wadau na kuweza mwisho wa siku kusema kwamba sasa mswada huu kama kamati inakubali au inapinga, yote hayo. Lakini swala ni kwamba kunapokuwa na upungufu au kunakuwa kwamba nafasi narudi tena ule muda wa wadau kuweza kutoa maoni yao, au zile gharama ambazo zinahusika na wadau kwenda kutoa maoni yao. Kwa sababu hakuna jitihada kusema kwamba wewe ukitoka hapa Dar es Salaam, nani Dodoma, Dar es Salaam hapo kwenda Dodoma hautarudishiwa gharama zako. Hiyo ni kwamba ni ya kwako wewe mwenyewe, maana ni mchango katika ule mchakato wa serikali. Mwingine, mtu mwingine hawezi tena kwenda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine zile gharama za kwenda Dodoma zinafanya wadau wengine washindwe kutoa maoni yao. Tunashukuru kwamba kuna teknolojia sasa. Je, kuna haya maoni ya wadau ya kuweza kwamba kama huwezi kuja Dodoma, tafadhali wasilisha maoni yako kwa maandishi na yenyewe iweze kuwasaidia watu.
Kwa maandishi.
Pengine watu wakazaniwe kwamba watoe hata maoni yao kwa maandishi, sio lazima waende Dodoma, bali wapeleke yale maoni yao kwa maandishi na kamati iweze kuyafanyia kazi na kuonyesha kwamba kweli hata kamati inapotoa ripoti yake tulipokea maoni ya wadau kiasi fulani ni hawa. Inasaidia hata kuweza kuonyesha uwazi kwamba ni kweli kwamba maoni ya watu yalitiliwa maanani.
Naam, Bwana Joseph,
Sijui labda kabla hatujapoteza line hapo. Kwanza nataka nikwambie mimi kama nilivyokuambia nimeingia bunge mwaka jana, lakini mojawapo ya taasisi ambazo mimi najiridhisha kwamba zinafanya kazi vizuri na ziko vizuri kimtandao.
Sawa.
Bunge letu liko vizuri sana. Nadhani sasa hivi mnaona hatuingii bungeni na mafaili tena, tunaingia na tablets au kwa Kiswahili tunaita vishikwambi. Kwa hiyo fursa ya watu kutoa maoni kwa njia ya mtandao ipo.
Ninacho hapa kimoja kishikwambi.
Hata mimi ninacho hapa kidogo. Fursa ya watu kutoa maoni kwa mtandao ipo na watu wanatoa maoni kwa mtandao.
Sawa.
Na kuna watu ambao wanakuja kulobi hata kabla mswada haujaja. Na wanapata nafasi, wanaingia bungeni wanalobi kwamba jamani, kuna kitu kinakuja tu, maoni yetu yangekuwa ni kabla hata ya mswada haujafika. Wanaingia, tunawasikiliza. Halafu kwenye ripoti zetu za kamati, I wish ungeona moja, maanake zinaelezwa na zile taasisi zinazofanyaje, zinazokuja zinatajwa kabisa kwamba taasisi fulani na fulani na fulani zilirespond. Kwa mfano kama naweza kutaja tu, kuna taasisi inaitwa Tangible Initiative. Naona wako very aggressive, wanakuja kwenye na wana maoni yao, wanatoa maoni mazuri na tunayazingatia sana. Hata kwenye awamu hii ya kupitisha miswada walikuja na walitoa maoni ambayo kwa kweli yalitusaidia sana. Hata leo hii asubuhi nilikuwa na semina na watu wengine hao wanaitwa wachechemuzi, advocates, au wanaofanya advocacy ya masuala mbalimbali. Wanafanya in anticipation kwamba jamani, sheria hii hebu irekebisheni iwe hivi hivi. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa kipindi kifupi ambacho nimekaa bungeni, ushirikishwaji nimeuona ni mkubwa tu. Sasa labda ukiona malalamiko yanakuwa mengi ni sign ya kukua kwa demokrasia pia, kwamba watu wako free kusema hata baada ya nani hii, na pia uwepo wa vyombo vingi vya habari pia nayo inaweza ikawa ni sababu. Tofauti na hizo enzi za zamani wakati mambo yanakwenda kwa typewriter na zile simu za kukoroga, jambo linaweza likatendeka usisikie mvumo wake mkubwa, lakini sasa hivi teknolojia iko juu na uhuru wa watu pia huko watu wanasema. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndio sababu, lakini kwa kweli my brother Nshala, Dr. Nshala, mambo unayosema ndivyo hasa yanavyofanyika. Sasa kama taasisi zinakuwa chache, hilo sasa ni swali la kujiuliza kwamba kwa nini wanakuja wachache, lakini taarifa zinakuja, wanakuja na wanakuwa acknowledged na wanaelezwa ndani hata kwenye taarifa zetu za kamati.
Haya.
Kitu cha mwisho labda tu niseme, sitaki kusema sana, lakini ujue kwamba pia demokrasia nayo ina gharama zake.
Joseph,
Kwa hiyo kama ni swala la maoni, hao wadau wengine wanatoka kwenye taasisi wana uwezo wa kuja tu, hata kama ni kwa gharama zao, isipokuwa hoja kwamba uwepo utaratibu wa kibajeti wa kusaidia, hiyo ni hoja ambayo kwa kweli nafikiri inaingia akilini. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua tukajaribu kuifanyia mkakati kwamba kama inawezekana. Lakini sidhani kama inakwamisha sana mpaka sasa hivi.
Nichukue baadhi ya maoni ya Nshala anaposema kwamba kuja huko ni kwa gharama za mtu mwenyewe, mtoa maoni, na wewe umekiri kwamba baadhi ya taasisi zimekuja, bila shaka zina msuri kidogo wa uchumi, na wamekuja kule kwa gharama zao na kutoa maoni. Wasiwasi wa Nshala unaweza kuwa kwamba okay, amekuja mtu kwa gharama zake, lakini ni yule ambaye ametoa maoni yale ambayo yanaegemea kile tunachokitaka, lakini yule ambaye ana maoni ambayo yangeleta mabadiliko zaidi akashindwa kuja. Swali langu ni je, unafikiri kuna haja kwa uzoefu wako wa muda mfupi, kwa namna ambavyo umetueleza, kuna haja ya kamati yenyewe kuyatembelea makundi tofauti tofauti, labda kwa mfano kama ilivyokuwa wakati ule wa kukusanya maoni ya katiba, wakati ule kitu kama hicho kinachofanana hicho?
Okay. Kwanza ngoja niliweke namna hii kwamba mimi kama mjumbe tu wa kawaida na mgeni katika bunge pia, hilo analosema wanajigharimia wenyewe, mimi sisemi ndio hapana, kwa sababu mimi huwa naona wanakuja, sijui nani anayewagharimia. Kwa hiyo siwezi kulisemea sana.
Sawa.
Mimi sijui wanagharimiwa na nani, lakini wanakuja.
Yaani miongoni mwa waliokuja, kwa hiyo anajua.
Hilo la kusema kwamba ye Dr. Nshala, inawezekana, ndio maana sitaki kumbishia.
Sawa, endelea. Endelea.
Hata mimi kabla sijawa mbunge niliwahi kwenda kutoa maoni, lakini ilikuwa ni hapo Dar es Salaam. Niliwahi kwenda kwenye kamati kwenda kutoa maoni, na kwa kweli nilijigharimia mwenyewe na wala sikuwaza kwamba nahitaji kufikiria gharama kwa sababu ilikuwa ni hapo hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo anyway, fair enough. Lakini ninachosema ni kwamba hilo la pili sasa kusema kwamba kila mswada twende tukawatafute wadau huko waliko, nadhani hilo linaweza likawa gumu kidogo kulimanage, hasa in terms of muda. Gharama ni jambo la pili, lakini hata maana demokrasia na utawala bora ni gharama pia. Lakini hata kwa muda wenyewe kusema kila unaporekebisha mswada mfanye kama unaandika katiba inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini pia tuangalie practice, wenzetu wanafanya nini. Nadhani utaratibu ni huo huo kwamba wadau aidha wanakuja au wanatoa maoni kwa kutumia kwa njia ya mtandao. Sidhani kama kuna bunge huwa linazunguka kila mswada lizunguke kuwafuata wadau, hapana. Hiyo itakuwa ngumu sana utendaji wake.
Nshala, una maoni
Sawa.
Yeah.
tofauti kidogo?
Okay, sasa hilo lingine alisema kwamba labda wanaochukuliwa maoni ni wale ambao wana mrengo fulani.
Mimi swala tu ni kwamba
Hilo pia mimi napata shida kulikubali kwa sababu kwa kweli wanapoalikwa watu wanaalikwa wote. Tena tunakuwa very fair kwamba ile siku ya kuwasikiliza huwa hatupendi kubishana nao, tunawasikiliza kwanza. Tunapokea maoni yao, yawe yanauma, yawe ni matamu, tunayapokea. Baadaye tunayajadili. Huwa hatupendi sana mtu amekuja kukuletea maoni alafu unaanza kubishana naye, hapana. Huwa tunawasikiliza. Tunachofanya ni kutafuta, ni maswali ya ufahamu, kutafuta uelewa tu kwamba anataka kusema nini. Lakini mimi sijasikia kama kuna mdau ambaye amewahi kuzuiliwa kwa sababu ya hisia tu kwamba labda atakuja aseme tofauti na kile tunachokitamani, hapana.
Okay. Na labda nibaki kwako kidogo.
Ndio.
Unajua tumeileta hoja hii kutokana na kile ambacho kimejiri bungeni na hasa mifano aliyoitoa spika mwenyewe, akitoa mifano miwili.
Ndio.
Wa kwanza ni ule wa sheria ile ya kutaifisha mifugo iliyojadiliwa wakati ule wa bunge la budget, na hii ya 2% ya zuio ya mazao ya kilimo na uvuvi. Na maneno yake tu yanatuambia kuna jambo la kufikiri. Wewe ulipokeaje kwanza ule mshangao wake kwamba hivi hii sheria ilipita pitaje?
Sasa unajua sheria ni kitu kinachoishi. Dr. Nshala hapo amefundisha, ni mwalimu pia amefundisha sheria. Sheria ni kitu kinachoishi. Unaweza ukatunga sheria leo, lakini akajitokeza mazingira wiki ijayo ile sheria ukaona tena haifai. Na ndio maana mchakato wa kurekebisha sheria ni mchakato wa kila siku.
Endelevu, endelevu tunasema.
Kwa hilo mimi sioni kama ni jambo ambalo hilo la kwanza. Kila pili, labda tu kwa mfano hii unayozungumzia ya withholding tax. Singependa niingie ndani sana kwa sababu kama nilivyosema mimi nadhani huu ni mjadala tu wa jumla, lakini ninachokielewa mimi kwa mfano zao la tumbaku ni zao ambalo huwa linatanguliwa na mikataba kwenye kulilima. Hulimi tu, unakuja na mikataba kwamba mwaka huu soko linahitaji tani 50,000, mnaingia mikataba na mambo ya kodi yote yanakubaliwa, kila kitu mnalima. Sasa mikataba kwa mfano ya ninavyofahamu mimi ni kwamba mikataba ya tumbaku iliingiwa toka nafikiri mwezi wa 4 huko kabla hata hatujapitisha haya. Kwa hiyo inapotokea tatizo kwenye utekelezaji kwamba inatekelezwa lakini kumbe hawa watu walishaingia mkataba, sasa ndio kama ingekuwa labda tuko kwenye dictatorship wale watu wangelazimika kunyamaza, lakini tuko kwenye democracy, ndio maana watu wanainuka wanasema na wanasikilizwa. Mimi nadhani kukubali kwamba hii ilikuwaje, hebu tujiulize kwamba imekuwaje. Hii ni strength hiyo, sio udhaifu, huo ni uimara. Yeah. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sheria ni kitu kinachoishi. Unaweza ukatunga leo, wiki ijayo ukaona kuna changamoto, na ndio maana tunarekebisha sheria kila wakati.
Na miongoni mwa maoni yake aliwaambieni wabunge kwamba pitieni hayo makabrasha vizuri ili kusudi kusiwe na hayo maswali ya hivi ilipitapitaje hii namna hii.
Yeah.
Nshala na wasiwasi kwamba tunaweza kutoa maoni yetu kwa maandishi, je, yatasomwa?
Sasa yeye spika kwanza ndio mkuu wa muhimili na hizi kamati zote ni za kwake.
Sawa.
Kwa hiyo kuzikumbusha kila wakati juu ya umakini huo ni wajibu wake, lakini pia ni sign kwamba ni spika ambaye anajitambua.
Kwa hiyo whether kuna matatizo au hakuna, lakini yeye kusisitiza kwamba pitieni haya makabrasha vizuri, mimi nadhani ni kitu cha kawaida. Sidhani kama ni kitu ambacho kinaashiria tatizo lolote kubwa. Ni kitu ambacho hataki changamoto kama hizo ziweze kujitokeza tena. Kwa hiyo mimi nimekichukulia chanya kabisa yani. Sijakichukulia hasi hata kidogo.
Nakushukuru sana. Na labda nije hapa studio, Dr. Nshala.
Sawa sawa.
Tuzungumzie hoja ya umiliki.
Sawa.
Ulikuwa umejaribu kuanza kutoa mfano wakati ule wa spika aliyetangulia akijaribu kusema wakati wa mswada mpaka kufika sheria.
Ndio.
Hebu kwa mtizamo wako wa jicho la kisheria, umiliki wa mswada mpaka unakuja na sura ya sheria unapaswa kuwaje?
Sawa sawa. Sasa nataka nisaishe kitu kimoja ambacho Dr. Dai hapa amezungumza, ni kwamba ninapozungumzia ile ya watu ambao hawana mtazamo unaokubalika, mara nyingi inatokea katika ule mchakato wa kwanza wa kuandaa mapendekezo. Sijazungumzia, sijasema ni bungeni. Pengine ni wizara au taasisi husika, si ndio? Inapokuwa inakusanya maoni, inafahamu msimamo wa taasisi fulani pengine hauendani na wao.
Aha.
Kwa hiyo unakuta kwamba ile taasisi inafanya nini?
Inawekwa pembeni.
Inawekwa pembeni. Kwa hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku unaweza kuona mswada ambao una matatizo tokea mwanzo, kutoka sababu wamesikia
Aha, sawa. Aha. Wakati ule wa mchakato wa mswada kuelekea bungeni.
yes, kwa hiyo unakuta hayo maoni ambayo hayataunga mkono msimamo wa taasisi yanaweza kupata shida. Kwa hiyo kulikuwa na shida hiyo. Sasa ili la umiliki ni kwamba wenye mamlaka ya kutunga sheria ni bunge. Kwa hiyo bunge mswada unapoletwa bungeni, kwa kweli kama umeletwa pale inabidi iwe kama mali yake, kwamba sasa bunge lazima lijiridhishe kwamba mswada huu umeletwa sawa, umeshawasilisha hapa, sisi ndio tuna jukumu la kufanyia kazi, ili kama kuna ubovu au kuna nini, sisi mwisho wa siku inaonekana ni mswada wa bunge, maana atakayepitisha ile sheria ni bunge, si ndio? Au utakuwa tena mswada wa serikali au sheria ya serikali.
Wa taasisi.
Kwa hiyo bunge inabidi kwenda kumiliki huo mchakato mzima. Sasa kuna mfumo mzima wa utungaji wa sheria nchi yetu. Unaweza kuwa na tatizo kwamba je, hiyo miswada kwa sehemu kubwa inatoka kwa nani? Kwa sehemu kubwa miswada ya sheria hapa nchini inatoka serikalini. Bali ya kwamba wabunge wana haki kabisa ya kupeleka miswada binafsi, lakini utamaduni wa nchi yetu ni miswada miwili au mitatu ya wabunge binafsi ambayo imefanya nini? Sheria kupita tokea nchi yetu imepata uhuru. Kwa kawaida ni kwamba miswada yote inatoka serikalini. Kwa hiyo sasa ambaye anaendesha hoja ya kupitisha miswada kwa sehemu kubwa inakuwa ni serikali. Na katiba inasema mbunge binafsi kwa mfano hana mamlaka au hawezi kwenda kutunga mswada ambao utahusika na masuala ya kikodi au pengine kuongeza kodi au nini bila kibali cha rais. Hiyo wanazuiwa kabisa. Ukiangalia ibara ile ya 97
Atapeleka mswada mwingine lakini sio kikodi.
masuala yanahusika masuala ya fedha hayo lazima mpaka yapate kibali cha rais au namna hiyo. Sasa unakuta kwamba mtu uhuru wake wa kutunga ni mgumu. Na hii miswada sasa inapokuwa imetoka na serikali, imetungwa na serikali na inaletwa pale bungeni, bunge, serikali kwa sehemu kubwa bado unakuta kwamba inaongoza huo mchakato. Kuna mfano, kuna mtu anaitwa Chief Parliamentary Draftsman, mwandishi mkuu wa sheria wa serikali.
Mwandishi mkuu wa sheria.
Yeye kwa kawaida ungemtegemea kwamba ni mwajiriwa wa bunge. Sivyo ilivyo. Yeye ni mwajiriwa wa serikali. Sasa na je, mswada ukishawasilishwa pale bungeni, yale majadiliano yamefanyika, je, ni wafanyakazi wa bunge ambao ndio ambao sasa wanarekebisha vile wanasema kifungu fulani kirekebishwe hiki? Je, wale ni wafanyakazi wa bunge? Kwa sababu kubwa bado ni kazi ya Chief Parliamentary Draftsman. Kwa hiyo kuna shida hapo. Miaka ya nyuma ilitokea ile mwaka wa 93 94, wakati alikuwa mwanasheria mkuu alikuwa Damian Lubuva. Kuna wakati fulani kile kilichosemwa na bunge sio ambacho kilichoandikwa pale. Ilileta matatizo kidogo. Na mara nyingine tena ikaja kutokea alipokuwa mzee nani Andrew Chenge. Ikatokea kwamba vile vile kilichosemwa na bunge sicho kilichoandikwa.
Sicho kilichoandikwa.
Akasema nilifanya kwa nia njema, nirekebisha kwa nia njema. Sasa ni vema, mimi kwa upande wangu udhaifu ambao nauona ni kwamba kama sheria zile zao la mwisho, lile zao la mwisho la sheria lazima liwe ni lile ambalo limeandikwa na bunge lenyewe, wala sio tena kwamba ni mfanyakazi wa kule serikalini kwamba amechukua kile ambacho wanasema tunafikiri kimesemwa au kirekebishwe, bali kinafanywa na nani? Kinafanywa na ofisi ya ile Chief Parliamentary Draftsman. Kwa hiyo yule angetakiwa atoke ofisi ya mwanasheria mkuu aje awe pengine mfanyakazi wa bunge.
Na bunge sasa kama spika na watu wake wawe na umiliki wa mwisho, si ndio? Wawe na mamlaka juu ya huyu mwandishi wa sheria sasa, kwa sababu ule mswada tayari umeshawasilishwa na umepitishwa na bunge. Kwa hiyo anatakiwa kuwajibisha na kuutoa ule mswada ni bunge lenyewe, na kwamba ni mfanyakazi wake ambaye anahusika moja kwa moja.
Nije kwako Joseph Tadayo, unaiona hiyo hoja?
Hiyo hoja naiona, lakini sasa mimi ninachokitazama ni mambo jinsi ambavyo yanatakiwa kufanyika. Sasa kama kuna mtu mmoja amekosea, nadhani hatua zipo za kuchukua, lakini ninachokijua mimi ni kwamba mswada una phase tatu, una awamu tatu. Awamu ya kwanza ni ile ya unakoanzia kule serikalini mpaka uende upite kwa wale wataalamu, uende ufike kwenye baraza la mawaziri. Hapo katikati kuna wadau pia ambao wanaingia na ambao ndio Dr. Nshala kuna jambo amelisema hapo, sitaki kulirudia kwa sababu linahusu upande huo mwingine. Baada ya hapo unakuja bungeni, pale unasomwa kwa mara ya kwanza. Ukishasoma kwa mara ya kwanza unaenda kwenye kamati husika. Ukifika kwenye kamati, kamati inaita wadau, inawasikiliza, inachanganya maoni ya wadau na maoni ya kamati yenyewe, inaihoji serikali, kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini hiki kiko hivi. Mwisho wa siku kinachoenda kupelekwa tena bungeni ni nani, ile serikali inaleta ile jedwali la marekebisho kulingana na maoni ya kamati na wadau. Halafu tunakwenda bungeni, inajadiliwa. Baada ya hapo mswada unaotoka pale ni mswada wa bunge, kwa sababu madaraka ya kutunga sheria kama hizo nilivyoeleza kwenye hizo ibara za katiba pamoja na kanuni za bunge ni madaraka ya bunge. Kwa hiyo sheria ile inatungwa na bunge, sio na CPD. CPD huyo anaitwa Kiswahili ni mwandishi mkuu wa sheria wa serikali. Yeye kazi yake ni kufikisha ule mswada kutoka kule serikalini kuuleta pale. Amini, ukishafika pale, ukishajadiliwa, anachukua yale marekebisho, anarudi, anakwenda anaandika, analeta tena bungeni. Kwa hiyo final product ambayo inakwenda kwa rais kwa ajili ya kusainiwa inatoka pale pale bungeni. Ndivyo utaratibu ulivyo.
Kwa utaratibu huo kuna mahali ambapo
Kwa hiyo mimi sioni.
Mimi utaratibu huo unasema una shida tu moja. CPD sio mwajiriwa wa bunge.
Aha, kwani kuwa mwajiriwa wa bunge na kuwa mwajiriwa wa serikali tofauti ni nini?
Ndio.
Swala ni kwamba huu ni muhimili ambao unatakiwa unajitegemea wenyewe.
Pengine kwa nini unataka wewe mwajiriwa wa bunge?
Kwa sababu bunge ndio linatunga sheria. Bunge linatunga sheria, kwa hiyo na yule anayeandika sheria sasa ambayo inatoka pale bungeni, anatakiwa kuwa mwajiriwa wa bunge.
Lakini sasa yeye
Kwa sababu kwamba mwisho wa siku lile ni zao la bunge. Hata kama anasahihisha ule mswada, anatakiwa kuusahihisha sasa ni bunge lenyewe, kutokana na kwamba majadiliano ya wabunge yameshasema kwamba tumetunga sheria hii. Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku anaiwaandikia sasa, si ndio? Ni yule ndio ni bunge lenyewe.
Na ndivyo ilivyo.
Sawa sawa. Watu wanaweza kufikiri ni swala ya nadharia, sio nadharia. Unapozungumzia kwamba hata ule ukuu wa mamlaka ya bunge ya kutunga sheria ni pamoja na kuwa na watu ambao wanawajibika moja kwa moja, si ndio? Kwa kiongozi wa ule muhimili. Sawa sawa. Kama akikosea sasa ni rahisi sisi wananchi kwenda kumsema kwamba spika amekosea. Si ndio? Kwa sababu wafanyakazi wake wamekosea. Lakini sasa wewe unaandika jedwali la marekebisho linaletwa na mwasilishaji, si ndio? Wa maoni, si ndio? Sasa bado ni shida, itakiwa yake jedwali la marekebisho linatakiwa liandikwe nani? Na mfanyakazi wa bunge.
Wa bunge.
Yes.
Umesikia Bwana Joseph Tadayo?
Dr. Nshala, nakusikia Dr. Nshala, lakini CPD anapokuja mbele ya kamati anakuja pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali na waziri, yeye anakuja kwenye timu ya wataalamu ili kusaidia kujibu zile hoja za kamati inazozitoa kwamba kwa nini hapa hivi, kwa nini hapa hivi, then anaelekezwa kwamba nenda kaandike hivi, halafu analeta. Akishaleta pale ule mswada unapojadiliwa pale bungeni na kusoma mara ya tatu, ukitoka pale ni wabunge, haendi tena kurekebisha kitu chochote yeye CPD. Sasa tukilundikana wote kwa pamoja, hii check and balance itatoka wapi sasa? Ni lazima huyu waziri ambaye ni mtu wa sera na mwanasheria mkuu na CPD ndio wataalamu wake wakae watuletee sisi wabunge. Sisi tunautazama sio kwa jicho la, kwa sababu kamati haina wanasheria peke yake, ina wanasheria na watu wengine ambao sio wanasheria. Kikubwa ni uwakilishi, kwamba sisi tunawakilisha wananchi. Na kwa kweli mimi sijui majimbo mengine, lakini nadhani hiyo inakuwa hivyo. Mara nyingi sana mimi napokea message Mambo yanapojadiliwa bungeni wanapokea message kutoka kwa watu wangu, mbona hiki kiko hivi, uliza hiki, uliza hiki. Kwa hiyo sisi tunaenda pale kama wawakilishi wa wananchi, tunatazama kwa jicho la uwakilishi, tunamhoji huyu mtaalam ambaye amekuja na waziri, mtu wa sera, kwamba kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini kiko hivi. Mwisho wa siku tunafikia document ambayo inatoka kwenye bunge kwenda kwa rais kwa ajili ya kusainiwa ili iwe sheria. Mimi nadhani sijaona udhaifu hapo. Nani kaka yangu Dr. Nshala.
Mheshimiwa, mimi nadhani kuna udhaifu mkubwa. Udhaifu wangu mkubwa ambao nauona ni kwamba mimi mbunge kazi yangu sio kuwakilisha tu, si ndio? Kazi yangu ni kutunga sheria Kwa hiyo mimi
na kucheck and balance.
Ndio
anayetakiwa kwa maana anachukuliwa kama anaandika sheria ni mbunge.
Ndio inachukuliwa hivyo.
Hivyo kwa sababu ndio hiyo dhana, kwa sababu mtunga sheria ni mbunge, sio serikali.
ni bunge,
Serikali imewasilisha mapendekezo tu.
Na ndio hivyo. Mimi hapa ni mtunga sheria.
Sasa kwa hiyo kama mtunga sheria yeye anatakiwa aseme kwamba hii sheria iwe hivi isiwe hivi.
Exactly, ndivyo hivyo ilivyo.
Sasa sawa? Yeye anatakiwa atuandikie hivyo. Kwa maana yake sasa hili jukumu ambalo bunge sasa lazima lifanye nini? Lilivae na lilitekeleze. Hawa serikali wakileta mswada wao, sawa, wameshatuletea. Sisi watunga sheria ni mali yetu kufanyia kazi. Kama una maoni toa.
Tadayo, umeipata hoja ya wakili hapa Dr. Nshala, kwamba bunge katika
Nimempata, lakini wacha kipengele, kuna sheria watu nazirudisha kabisa. Hata bunge hili kuna sheria tumezirudisha kabisa. Kuna mapendekezo yaliletwa tukaangalia tukasema hii hapana, tukazikataa zikarudi, yapo.
Lakini yapo lakini yapo
Kwa hiyo mimi si Dr. Nshala, unawezekana unapendekeza mabadiliko ya mfumo yanaweza kujadilika kwamba labda CPD au upande gani linaweza likajadilika, lakini mimi mpaka sasa hivi hata kama tunabadili, lakini sio kwa sababu hiyo unayosema, kwa sababu nimeshaona kabisa kwamba sio tu marekebisho, hata sheria nzima, mswada unaweza ukawa umeletwa una sheria 9 tukakubali 8, moja tukasema hii hapana, hii rudisha. Sasa kama tuna mamlaka hayo, ni nini mamlaka gani ambayo hatuna kama bunge?
Kurudisha ni jambo moja, lakini kile kitakachokuwa final product ndio mashaka ya Nshala kwamba anayeandika ile final product sio wewe, ni serikali yenyewe. Ni kama vile tumekuletea na tunakuja kurekebisha vile tunataka. Ndio mashaka yake. Hauyaoni hayo?
Hapana. Yeye ametuletea. Baada ametuletea, tumeita wadau, tumewasikiliza na sisi tumetoa maoni yetu. Tukamwambia bwana we, hapa marekebisho yanatakiwa hapa na hapa na hapa, nenda karekebishe. Maana ya shadow of amendment ni kwamba ameenda akarekebisha kile ambacho alikuwa amekiandika, akakileta, akaleta yale marekebisho. Sasa tunakwenda mbele ya bunge zima sasa. Jamani, sheria ililetwa hivi, maoni ya kamati, marekebisho ya serikali haya hapa, tunajadili kwa ujumla, tunaridhia au kama hatutaridhia. Baada ya hapo ile document inatoka pale, inatoka bungeni kwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kusainiwa. Sio tena ya mwanasheria mkuu wa serikali, sio ya CPD wala sio ya waziri.
Kwa maana ya hoja, kama nimemwelewa vizuri Nshala, na kwa bahati nzuri yuko hapa, ni kwamba anatamani kuona umiliki wa mswada ni wa bunge lenyewe kwa maana ya mchakato mzima, ili kusudi tufike mahali sasa, ninyi ndio mmeandika, ninyi ndio mmejadiliana, sisi huku tumekuja kusaini yale ambayo tumeyaleta na ninyi mkayarekebisha, badala ya kuyarudisha huku. Na akatoa mifano kwamba kuna wakati ambapo tulirudisha huku kikaandikwa kile ambacho hatukukipitisha, si ndio? Japo wewe pia unatoa ni tukio
Sasa hiyo inawezekana ilikuwa ni kosa tu ambalo limetokea, sina hakika, lakini ninachosema ni kwamba ile kuanzisha, serikali ndio iko huko inatekeleza sera, mipango ya maendeleo na kadhalika. Sasa mahali gani panasumbua, panahitaji marekebisho ya sheria, ni rahisi wao zaidi kule kuona, pamoja na kwamba huko utaratibu wa mswada binafsi, maana miswada iko aina mbili, kuna wa serikali na kuna miswada binafsi. Kwa hiyo hata mtu binafsi anaweza akaona tatizo aka move kuleta mswada binafsi, lakini ninachosema ni kwamba hiyo kwamba serikali ndio inayotambua tatizo liko kule ikaleta mapendekezo, na ikiwa imesha draft kwamba tunapendekeza hii sheria iwe namna hii, well, huo ni utaratibu tu ambao unaweza ukajadilika, lakini ukisema kwamba basi wabunge ndio waanze kuanzia kwenda waone tatizo kule kwenye tembo kwamba panahitaji kurekebishwa sheria, waanze hiyo kidogo ni ngumu. Hiyo kidogo itakuwa ni ngumu wake, lakini well,
Hamaanishi kwamba ninyi ndio mwanze, hamaanishi kwamba wabunge ndio waanze.
tuanze mjadala tuone.
Haimaanishi kwamba wabunge ndio waanze, lakini kumbuke kwamba bunge ni mwakilishi wa wananchi.
Ndio.
Serikali ama wizara imepeleka mapendekezo ya mabadiliko ya sheria kwa maana ya mswada, sio?
Ndio.
Wewe unauangalia ule mswada kwa jicho la mwananchi, kwa maana kwamba tukipitisha hiki mwananchi ataumia, kama ilivyopita ile sheria ya kutaifisha mifugo inayoingia kwenye hifadhi imeleta maumivu makubwa na ikajadiliwa kwa uzito wa pekee.
Ndio.
Mwisho wa siku spika anakiri kwamba ilipita katika namna ambayo yeye mwenyewe anashangaa, sio?
Ndio.
Kwa maana kwamba jicho la mwananchi ambaye ni wewe mbunge ungeona vema tusingekuwa na malalamiko haya. Ndicho anajaribu kukiongea Nshala, nikijaribu kuchukua maneno yake, bahati nzuri yuko hapa.
Uzuri ni kwamba nimesema kwamba sheria ni kitu kinachoishi. Leo unaweza ukatunga sheria ya aina hii kwa sababu tembo kwa mfano sasa hivi tuna tatizo la tembo hasa kwenye jimbo langu, si ndio?
Kuvamia makazi.
Wamevamia huku, wamekuja huku kwa wananchi sasa, makazi ya watu. Tukatunga sheria fulani fulani jinsi ya kudili na wale tembo. Kesho tembo wameondoka, wananchi ndio wameingia kwenye maeneo ya hifadhi, mazingira yamebadilika. Na hilo unaweza mkatunga bunge hili, by the time nakuja bunge lijalo tembo wameshahama, ila wananchi ndio wameingia kule. Kwa hiyo ndio maana nasema sheria ni kitu kinachoishi.
Hoja yako Joseph,
Lazima kuwe na mabadiliko kulingana na mahitaji.
hoja yako Joseph inanishawishi kuuliza zaidi kuhusiana labda Nshala,
Yes.
Ndio.
kwamba sheria inatungwa. Ni kweli sheria inaishi, mabadiliko ya sheria yapo kwa sababu dunia inaendelea
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa
kuzunguka, ni jambo la kawaida na maisha yanabadilika.
sawa. Sawa.
Lakini inapotokea muda mfupi sana kwamba tutahitaji kubadilisha sheria, tatizo linakuwa ni wapi kwa mtazamo wako?
Ndio. Tatizo pengine ilikuwa ni kwamba mchakato umeharakishwa. Kama mchakato umeharakishwa kupitisha ile sheria, inaweza kusababisha matatizo hayo, kwamba huenda vitu vingi havikufikiriwa. Ulikuwa na pengine udharura fulani, au watu wakasema tu mswada upite, ukapita. Kwa hiyo kuna matatizo kama hayo ambayo yanajitokeza. Sasa ni vema basi, yani kwa upande wangu, rai yangu ni kwamba tujitahidi mara zote, au bunge letu lijitahidi na pamoja kwamba miswada inayoletwa pale kwake lazima iwe imechakatwa vizuri na kuweza kupata nafasi hizo zote, na kwamba kuna kuwa na umakini mkubwa katika kupitisha. Sawa? Sasa kama unapitisha, kuna wakati mwingine sasa unaweza kupitisha mswada na zile dakika za mwisho pengine ndio bunge, uhai wa bunge unafanya nini, unafikia ukomo, kama ilivyokuwa mwaka 2015. Sawa sawa, zimepitishwa pale sheria tatu. Zile, yani kwa siku moja zimepitishwa sheria tatu, ni kubwa tu, za mafuta, za nini, za nini, za mambo ya madini, zikapitishwa tu pale hati ya dharura, na bunge lile lilikuwa linaondoka. Sawa sawa. Sasa ule umakini wa watu kufikiria wakati, alafu na quorum hii katiba inasema uwe na lazima uwe na nusu ya wabunge wote pale bungeni, ndio akidi ya nani ya kupitisha sheria, lakini hawakuwa hivyo.
Ya kupitisha,
Walikuwa wachache sana, kama wabunge kama 30 au 40 ndio walikuwa pale. Lakini sheria ilipita na tunazo mpaka hivi leo. Sasa kikubwa tu ni kwamba tuweze kuhakikisha kwamba kunakuwa na nafasi ya kutosha watu kutoa maoni yao, sio nafasi ya milele, lakini nafasi kwamba nafasi ya kutosha kwamba watu wameitwa watoe maoni yao na ule mswada ulifikiriwa kwa umakini, ukaweza kuwa na sababu. Sasa kama unaamua ni kweli kwamba wananchi wanafuga mifugo yao inaingia kwenye hifadhi. Sasa je, suluhisho ni kwamba tutaifishe mifugo wale ng'ombe au mbuzi, kondoo tuwataifishe au tuwatoze faini hao watu? Sasa ni kwamba ni vema mtu kuangalia adhabu gani inayofaa. Pengine tunafikiri kwamba tukisema tunataifisha huende itamfanya mwananchi aogope kabisa kupeleka ng'ombe wake katika hifadhi ya taifa. Lakini swala ni kwamba je, hiyo kama tatizo ni kubwa namna hiyo, inamaanisha tunajiuliza, je, mipaka ya maeneo yetu ya hifadhi inatakiwa endelee kubakia vile vile au ibadilike?
tuibadilishe.
Au sisi vijiji vingine vimepakana sana na hizo hifadhi, imekuwaje? Ni kwamba watu wameongezeka zaidi, ndio maana wanabidi wanaingia kule. Inabidi tuangalie chanzo cha tatizo ni kitu gani, ili kuweza kutoa dawa au suluhisho ambalo linafaa, na sio tu kuamka tuseme tuweke adhabu ambayo itawaogofya wao watu, kumbe unasababisha tatizo kubwa sana kwa jamii yetu. Na hawa watu ambao tunawazungumzia ni Watanzania wenzetu. Kama ni Watanzania wenzetu, na kwa kuwa ni nchi ya kidemokrasia, inapotokea tatizo la namna hiyo, tuangalie tunatoa suluhisho ambalo litafanya kwamba watu waendelee kufurahia kuishi katika nchi yao.
Lazima tuhifadhi maeneo ya hifadhi za nchi zetu sawa sawa ya nchi yetu vizuri kabisa. Mbuga lazima tuwe nazo na hifadhi za taifa lazima tuwe nazo, lakini tunazihifadhi kwa namna gani? Inabidi kuangalia, je, tunawaadhibu hawa watu au sasa tuwafundishe hawa watu? Najua of course imekuwa ni changamoto kubwa sana katika sekta ya mifugo, namna ya kuweza kufanya watu wafuge wawe na mifugo michache imekuwa bado ni tatizo kubwa, lakini ambao waweze kupata mazao ambayo ni mengi. Ukiangalia zile sheria za tokea miaka ya 65, wamekuja mambo ya wanasema Rangeland Act na nini, wametunga hizo, lakini mwisho wa siku tatizo lile ukisoma mambo ya mwaka 65 kuhusiana na matatizo ambayo walikuwa wanahusika na mifugo ni yale yale ambayo tunayo hivi leo. Kwa hiyo miaka yote imepita karibu miaka 60, bado tunafanya nini? Tunakabiliana na tatizo lile lile ambalo Mwalimu Nyerere alikutana nalo miaka ya mwanzo ya 60, leo Samia Hassan Suluhu Hassan anakutana nalo miaka 60 baadaye. Yes.
Naam, Joseph Tadayo, nirudi kwako kidogo kwamba hoja hapa ni
Yeah.
kupitishwa kwa sheria kwa haraka haraka. Umempata?
Nimempata Dr. Nshala.
Sawa sawa.
Matatizo yanaweza yakawa mengi, yanaweza yakawa haya yakawa mengine, lakini mimi kuna vitu hapo nakubaliana naye kwamba swala la umakini hilo hakuna mtu ambaye anaweza kabisha kwamba umakini unatakiwa kuwepo. Ni kweli kabisa umakini unatakiwa uwepo sana. Halafu na mambo mengine kama hayo kwamba kuangalia kwanza sera kabla ya sheria pengine, na masuala ya utafiti. Kama utakumbuka mimi mchango wangu wa mwisho sio kwenye bunge hili, kwenye ile bunge lililopita juu ya haya masuala ya nani ya mifugo nani ya wanyamapori na nini, nilisema wataalamu wetu hapa wanatakiwa wafanye utafiti, waishauri serikali kwamba ni kwa nini hii mifugo sasa inahama kwenye maeneo fulani na kuja kwenye maeneo mengine. Hizi measures za haraka haraka za kusema unafanya nyuki au unafanya nini ni nzuri, lakini ni za mpito. Inatakiwa tufanye utafiti tujue exactly tatizo ni nini. Kwa hiyo swala la utafiti ni swala ambalo hata mimi kama mbunge nalisisitiza, wala sitaki kubisha juu ya hiyo. Lakini mwisho wa siku ninachokubaliana naye ni juu ya umakini katika process nzima ya kutunga sheria. Ndio mambo ambayo tunasisitiza kila wakati. Lakini mimi sitaka tuone aibu hata kama tulipitisha sheria jana, lakini leo ikileta matatizo tunairekebisha tu. Ndio kuliko kuacha wananchi waendelee kuumia. Na hiyo ndio sehemu ya kuwajali wananchi wetu kwamba hawa ni Watanzania wenzetu. Hata kama kuna sheria ambayo ilipitishwa mazingira yakabadilika baada ya siku mbili, tunairekebisha tu ili wananchi waweze kuishi vizuri. Sasa swala la kinachotakiwa ni umakini, sio swala la uharaka au utaratibu. Unaweza kufanya kitu taratibu, lakini kama hauko makini kikaleta matatizo. Unaweza ukafanya kitu haraka kama uko makini kikabakia bila matatizo, na hatuwezi kukwepa mazingira ya haraka. Kwa mfano kwa zile nchi ambazo ziliweka lockdown mpaka zikawa zinazuia watu kutembea, ilibidi watunge sheria. Uingereza walitunga sheria. Sasa kama corona inaua watu, unataka kesho wewe kwa mawazo yako, maana sisi mfumo wetu ulikuwa ni tofauti na mimi naukubali zaidi. Mambo ya lockdown haya hatuku ya practice na wala hatuja practice, mimi nakubali kabisa ndio ni mfumo mzuri tu. Lakini wale ambao wali practice lockdown kama Uingereza ilibidi watunge sheria. Sasa sheria kama ile uwezi ukaanza kuitolea kwenye gazeti la serikali sijui siku 21 sijui vitu gani wakati watu wanakufa.
Dharura.
Kwa hiyo la maana ni umakini. Sio swala lazima tutakuwa na miswada ya hati ya dharura na tutakuwa na miswada ya kawaida, kwa sababu hii ni nchi inakwenda mbele. Kuna majanga yanatokea tunahitaji pia dhibiti, kuna fursa zinakuja ambazo lazima tuzikamate haraka haraka. Sasa utakao unatoa notice hujarekebisha sheria yako, fursa inapita inakwenda mahali pengine. Kwa hiyo hilo la umakini mimi nakubali, na sio kwenye bunge tu, ni katika kila sekta kwamba umakini ni lazima kama kweli tunataka nchi yetu iendelee kupiga hatua mbele.
Umetoa mfano mzuri sana wa tafsiri ya dharura kwa mfano wa huo wa Uingereza, lakini baadhi ya wadau wamekuwa wakilalamika.
Sore nani ilianguka kidogo ya sikio.
Aha. Umenipata vizuri lakini sasa
Earphone yangu ilianguka kidogo niko. Sasa nakupata vizuri, yes.
Okay, usijali. Nilikuwa nachukua hoja yako ya tafsiri ya dharura ukijaribu kuangalia mfano wa Uingereza na namna walivyotunga sheria katika kipindi kile ambacho kila mmoja alikiona kama dharura, lakini kumekuwa na madai au hoja kutoka kwa wadau kwamba kuna dharura ambazo haziibebi ile tafsiri ya dharura, lakini mswada unapelekwa kwa hati ya dharura. Ndicho ambacho kimekuwa kikilalamikiwa. Labda kabla hujatoa maoni yako kwenye hilo, nimsikie Nshala kama hiki nilichokisema ni miongoni mwa vitu vilivyopata kulalamikiwa na wadau.
Ya, kuna mtazutoa wakati huo Bwana Tadayo yeye akuwa nani, akuwa mbunge. Kuna sheria mabadiliko ya sheria namba 3 ya mwaka 2019. Sheria na mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 vile mwaka 2020. Ni sheria ambazo zimetungwa kwa sehemu kubwa hazikuwa za dharura, lakini zimekuja kwa hati ya dharura. Unabadilisha tu taasisi za kijamii zitahusika vipi, zinatakiwa ziendeshwe vipi, inakuja kwa hati ya dharura. Haikuwa dharura. Inakuja unabadilisha sheria ya kufungua mashtaka mahakamani kwa maslahi ya umma, unaleta kwa hati ya dharura. Wala haikuwa dharura. Tayari tuna tafsiri ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa kuhusiana na haki ya mwananchi kufungua haki ya kufungua mashauri ya nini ya kupigania maslahi ya umma. Unatupeleka hati ya mswada ambao unafanya nini? Unaenda kuua hiyo haki. Unasema kwamba ni dharura. Dharura gani? Hapakuwa na dharura yote pale. Na mpaka sasa hivi tuko mahakamani tunasubiri hukumu. Tunasubiri hukumu kama mahakama ituambie kilichofanyika kama kilikuwa sahihi. Ule mswada namba 3 wa 2020 uko mahakamani.
Sasa kama yuko mahakamani Dr. Nshala, situkwepe kama yuko mahakamani Dr.
Nazungumzia kwamba
Nshala, situkwepe kuzungumzia hiyo.
Nasema kwamba nazungumzia kwamba ile dharura yake. Hiyo ni swala la dharura, kwamba imepelekwa kwa hati ya dharura.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu watu wamepeleka nini? Wamefanya mabadiliko. Watu wanasema bwana, unapewa siku moja kwamba wenye maoni kuhusiana na mswada huu, mna maoni, mnafanya nini? Tutoe maoni yenu siku ya Ijumaa. Si ndio? Mnapeleka maoni yenu, imetoka hiyo. Sasa unabidi mtu angalie kwamba ni vema tuweze kutoa nafasi za kutosha. Dharura ni dharura. Kama hiyo unazungumzia corona. Corona ni dharura. Corona, nakumbuka nilikuwa mtoto nikiwa mdogo mwaka 78, 77 na 78. Natokea kipindupindu hapa. Tunazungumzia hii, naona watu walivyokuwa wamepata hofu kuhusiana na corona, ni hofu ambayo tulipata mwaka 78 kuhusiana na kipindupindu. Nchi nzima. Unaona treni haisimami. Kile kituo cha unapia vituo fulani kwamba haitasimama, wasio kusambaza kipindupindu. Hatujui tunakabiliana na kipindupindu namna gani. Mpaka baadaye kujua kwamba lazima watu wakae, mambo ya usafi yale yale. Kama ukiwa na dharura, bahati nzuri sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009 inampatia waziri wa afya madaraka ya kutengeneza vitu kama hivyo.
Ya kutengeneza kanuni
Sheria ipo tayari, inamruhusu kabisa kuweza kutoa hata hayo matamko na amri. Tena kwa sheria ya afya ya jamii inafanya hata maafisa afya wa mikoa wana madaraka ya kuweza kutoa amri zao za kuzuia vitu fulani, kupambana na nini na magonjwa kama hayo ambayo ni ya milipuko.
isifanyike kwa wakati fulani.
Wana mamlaka kama hayo. Kwa hiyo tuna dharura kama hiyo. Ukizungumzia corona, unataka kuokoa maisha ya watu, nchi iko katika vita, si ndio? Hayo ni mambo ya dharura, si ndio? Hakuna ambaye atasema kwamba hatutakiwa kufanya hivyo. Lakini swala kwamba kuna nafasi ya kutosha kwamba tukae mswada upite, wala anga aliporomoki alianguki chini, si ndio? Ni vyema tupate nafasi ya kutosha.
Joseph Tadayo, umesikia tafsiri za dharura. Kwa wakati fulani kuna miswada imepelekwa bungeni ikiitwa dharura, lakini katika hali halisi haina udharura. Ndio hoja.
Sasa swala la tafsiri ya dharura ni kitu gani? Hilo unaweza ukawa na madirisha zaidi ya 50 au 60. Lakini mimi nadhani dharura, jambo la dharura ni jambo ambalo usipolifanya either ni jambo la hatari, lakini pia kuna dharura inayosababishwa na necessity. Kwamba kuna umuhimu wa kupata kitu fulani. Mimi sitaki kwenda kwenye kudeal na matukio. Mimi najaribu tu kuangalia hii mifumo kwamba dharura inaweza ikawa ni hatari kama hiyo magonjwa na nini, lakini pia dharura inaweza ikawa ni necessity tu kwamba mnahitaji hiki kitu na inatofautiana kutoka sehemu kwenda sehemu. Kama kuna mahali ambapo nchi sheria yake ya public health inatoa mamlaka ya kushughulikia hilo jambo, then kwao sio dharura, wanaweza wakalishughulikia kwa sheria iliyopo. Kama kuna wengine ambao nchi yao haina hiyo, basi kwao ile inakuwa ni dharura kwamba lazima watunge sheria. Kwa hiyo hiyo inategemea. Lakini pia liko jambo ambalo lazima tulizingatie. Kuna changamoto moja ambayo inawapata watungaji wote, awe ni mtungaji wa sheria, awe ni msanifu majengo, maana naye anatunga pia, kwamba anataka, unaenda mwambie anataka nyumba ya vyumba 10 na choo na nini, anatunga. Watungaji wote wanakabiliana na changamoto moja. Kwenye kutunga unaweka baa kubwa, yani unaweka kiwango kikubwa katika theory ambayo inaweza ika accommodate Lolote litakalotokea utakapokwenda kwenye practice. Sasa inapotokea changamoto yoyote ukienda kwenye practice, yasipotokea yale ambayo ulianticipate, lazima kunakuwa na changamoto. Na hiyo mtungaji wa jambo lolote lile, wewe kaa tu ufikirie au uhoji, utakuta kwamba mtu yote ambaye yuko katika hatua ya kubuni kitu anaweka very high bar kwenye theory, lakini akiingia kwenye practicals huwa kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida. La maana ni kwamba vitu vyote vifanyike kwa umakini na kwa ule uharaka ambao una deserve. Hilo ndio jambo la kusisitiza. Unaweza ukafanya taratibu, lakini usipokuwa makini bado ikawa ni tatizo tu. Na mimi nilitolea mfano wa corona kwa Uingereza kwa sababu ni kitu ambacho ninawaka nacho kwamba walitunga sheria. Sina hakika wenzetu Kenya kwa mfano ambao walifanya lockdown kama walitunga sheria au sheria walizokuwa nazo zinawatosha au namna gani.
Pengine walikuwa na
Lakini sikuwa na maanisha kwamba labda yes, sorry. Endelea, naam.
Pengine walikuwa na matamko, amri na kanuni, pengine inaweza isiwe lazima iwe sheria kutokana na mamlaka ambazo mtoa amri anakuwa nayo, bila shaka, sio? Nina swali moja la mwisho la ufahamu kwa faida.
Ndio maana tunatoa mifano tu. Ndio.
Nina swali moja la mwisho la ufahamu kwa faida ya watazamaji wangu na mimi mwenyewe kwamba hivi inapotokea mmejadili mswada umepita katika michakato yote, sasa unakwenda kwa rais kwa ajili ya kutiwa sain ili uwe sheria. Rais asiporidhika akaurudisha bungeni inakuwaje?
Asiporidhika akarudisha bungeni, mnaweza mkamrudishia baada ya miezi 6. Akikataa au mnaweza mkamrudishia kabla ya miezi 6, lakini mkipata 2/3 majority. Lakini madhara yake ni kwamba kama atakataa tena kwa mara ya pili, kinachofuata mkishindwa kuelewana kwenye hilo, anavunja bunge.
Anavunja bunge. Haijawahi kutokea kwetu, sio?
Ndio, haijawahi kuvunjwa, lakini
Kwetu haijawahi kutokea. Mimi sina kwetu, mimi sina kumbukumbu hiyo, labda Dr. Nshala ni mkubwa kwangu, labda anajua. Lakini Ujerumani iliwahi kutokea nafikiri.
Nshala alikuwa anataka kusema jambo.
Yes, Ujerumani iliwahi kutokea.
Kwa mfumo wetu huu unaruhusu kuvunja bunge kwa namna hiyo, kitu kama hicho kikitokea. Mfumo ule wa Marekani huwezi kuvunja bunge. Bunge linachaguliwa kwa muhula, lazima litumikie kamili.
kwa sababu wale ni Presidential.
Lazima litumikie ule muhula wake. Sio muhula wetu ambao tumechanganya tamaduni za kimadola na nini, kuna changamoto hiyo. Ndio maana alikuwa anapigania kwamba ni vyema bunge likawa na uhakika wa uhai wake. Kama kitu hatukubaliani ambacho hakipo katika ile ibara, ukiangalia ibara hiyo ya 97 inazungumzia ibara ndogo ya 4, ilikuwa ni kwamba kama bunge linaipindua au linafuta kile kipingamizi cha rais, inabidi huo mswada uwe sheria. Ingetokewa hiyo hivyo, lakini sio katiba inavyosema. Katiba inavyosema hivi sasa ni kwamba mkifanya hivyo na rais bado hataki, basi ana mamlaka ya kuvunja bunge. Na ndio maana pengine watu wanazungumzia masuala ya katiba yanaingia hapo.
Ana mamlaka ya kuvunja
Nakushukuru sana Dr. Nshala, lakini pia nakushukuru sana Joseph Tadayo, mbunge wa Mwanga na mjumbe wa kamati ya bunge ya kudumu ya masuala ya katiba na sheria.
Asante sana.
Ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki, na asante kwa maoni yako.
Nakushukuru sana, asante sana.
Mimi ni Faraja Sendegeya ninayekuaga mtazamaji wangu kutoka Mizani ya Wiki, nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Na hoja kubwa imekuwa ni kile ambacho kimejiri bungeni baada ya kazi ya kupitia na kujadili miswada mitano ya marekebisho ya sheria mbalimbali, lakini hoja ikawa ni umakini katika hicho kinachopitishwa ili kuepuka lawama na malalamiko mbalimbali ambayo yanatoka kwa wananchi baada ya sheria kupitishwa, badala ya utekelezaji yanakuja malalamiko. Hayo ndio yalikuwa yametuleta pamoja na wataalamu hawa wa sheria. Asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.